Umeniona mimi mpumbavu eh? Eti we mbwa. Umesahau kama mimi ninayekutafutia mizoga nakupa wewe, unakula mpaka palipofikia. Hujaona wanaume wengine mpaka ukamchukua mwanamume wangu mimi wa ndoa? Maumivu yangu na kuhadisia wewe uchungu wangu. Kumbe hivi ndio unavyonilipia mimi? Hivi ndio unavyonisaidia? Eti na wewe suka. Vyote ninavyofanya nyumbani hujalizika navyo. Umeona tu UTI na kaswende. Ila umesahau mbwa wewe, nilikukuta na redio tu ndani kwako. Wakunifanyia mimi hivi? Eti we mbwa. Wewe si ni mbwa tu kwangu wewe. Wewe si nakufuga tu wewe. Nikwambia bweka asubuhi unabweka. Nikwambia bweka usiku unabweka. Una maisha haya mjini? Sasa sikia nikwambie. Sisi tulikutana mjini. Nilikuokota. Nikakufundisha. Maisha umeyajua. Mpaka mme wangu umemjua. Sasa ushoga ni mimi na wewe mwisho.
Sikiza bi mkubwa. Unajua nikiwa natembea najiona kama nipo na mwanangu Chikosea. Oa wewe. Niambie ni nani ambaye amekufokoa kirahisi rahisi hivyo bi mkubwa?
Mwanangu Olfu, haina haja kuhangaikia sana, nitaenda tu polisi.
Polisi? Polisi watakuja kufanya nini kwenye mtaa huu wa ubaya ubaya? Watakuja kufanya nini bi mkubwa?
Mwanangu, wale watu walikuwa ni wengi, japokuwa sikumbuki walikuwa wangapi. Afu wewe uko peke yako, wasije wakuzuru na wewe. Acha tu tuachie polisi walihangaikie hili.
Tumalizana kiuni bi mkubwa, tulia. Tulia, utaniambia mimi hapa. Tulia. Wewe niachie mimi hilo swala nalimaliza kiuni. Ngoma sio yako mama yangu. Sikiza.
Yaani kile kiruzi kama angekupigia tozi mimi naamini ungesimama, yaani ungesimama ile baridi afu ungefinya ile kiukweli. Lakini umenichukulia mimi ile baridi nini uongo?
Lakini simesimama hapa na kusikiliza jamani.
Yaani mimi nimekusimamisha yani mimi nakuelewa ni kinamna gani kimazingira. Yaani mimi nakupenda.
Sasa yani mimi unanipenda, umeniita sijui wapi kutoka. Sasa wewe pesa una. Na najua kabisa ni mtaani kote kote wanakujua. Wewe unasifika kwa wizi, yani wewe ni mafia mtaa mzima hapa. Haya mimi sintabaki mjane mimi hapa.
Sikia nikwambie, hakuna cha haja kufahamu jana. Ni kwanza uone kwanza unakuwa na CV, unakuwa na mwanaume maarufu. Hapa vitu viwili tu mwanamke atakiwa navyo. Kama una bwana mwenye hela basi utakiwa na bwana muuni. Wewe una kitu fulani yani kizuri yani unajua lakini kuna kitu unakosa.
Kitu gani?
Umejiona hapa. Yaani ukiwa na mtu kama mimi hapa, yaani mwenyewe una enjoy kwanza. Fanya hivyo sasa. Kwa hela baridi.
Lete.
Hela baridi.
Lete pesa.
Weka namba za simu. Kwanza ushangae one tunamiliki matambo, ushangae. Wewe kumiliki tambo kama hilo hutaki. Unajua? Unakuwa nayo mawili. Moja pale TikTok unakuwa na tap, moja unakuwa ile namna gani kimazingira unakuwa unajirekodi. Oh, wewe uone la. Weka namba. Alafu hizo namba unazoweka, sio nakupigia ile namna gani unakuwa? Yaani ili nakuteka. Nipe na kwako niweke ya kwangu.
Kwani si utanipigia?
Nipe ya kwako niweke ya kwangu. Tatizo nini? Sasa namba yangu mimi naweza kunipigia afu unaniuliza mimi nani, masa kuulizana nani ndo nini?
Yeah, shika.
Utanitafuta simu yako kwanza sasa hivi.
Kivipi yani?
Kivipi vipi hujaelewa? Yaani kwamba sawa lazima ukikubali kwa mpenzi wangu kwa sababu majibu hujatoa, mazingira namna gani hujatoa.
Sasa si umechukua namba yangu lakini.
Oa, mbona maelezo mengi kama vile tunataka tuombe nafasi za kazi mjomba? Sikia, ukikubali utakuja unapajua mimi unapopatikana wapi? Unanielewa vizuri?
Sasa mimi jamani, naomba simu yangu.
Wewe unanielewa au unielewi?
Sasa si nimekusha.
Unanielewa unielewi? Unanipenda unipende?
Mimi nakupenda ila mimi nataka tu simu yangu.
Utanifuata sasa maskani. Wewe. Wewe.
Shauri yako.
Jamani si
Mbona kama tunaongelea masiara wewe vipi kwani? Hawataka kufanywa kwa lazima. Hawataka niondoke nayo wewe simu niondoke na wewe. Yaani niondoke na wewe simu au ukiwa unajisikia ile unataka unaamua kuchata utanifuata, umesikia?
hamna.
Umbiwa ubaya, leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya.
Kesi ya mwanao inaendelea na upelelezi, lakini muda si mrefu tutampata muuaji. Muuaji amejificha katikati ya wale wale vijana, ila nakuahidi muda si mrefu tutamtia nguvuni na tutampeleka kwenye mikono ya serikali.
Afande, ni muda sasa, ni muda mrefu sasa. Mimi naumia, naumia sana kuhusu mwanangu. Kila siku, kila siku neno hilo, kila siku neno hilo hilo. Na kuomba afande, na kusisitizia afande, nitafutie, uniletee, nimtie mkononi.
Mzee, mambo ya kiintelijensia yanakwenda taratibu, na kuahidi hili jambo linamalizika muda si mrefu.
Sikiliza afande, unajua roho inaniuma sana, naumia tofauti mnavyonifikiria. Akipatikana mkamate, niletee mimi mwenyewe, niletee mimi mwenyewe. Mambo ya polisi naachana nayo. Nakuamini, usiniangushe, kuwa makini.
Mambo ndo yamekuwa haya vipi, lakini ukiangalia.
Unanitonesha my dear.
Pole. Pole kipenzi changu.
Asante.
Ah, kikubwa tumshukuru Mungu tu amekuachia hiyo roho. Maana pesa zinatafutwa.
Yaani hapa kinachoniumiza sana kichwa ni hela za watu. Watanielewa kweli wale?
Usijali. Usijali kipenzi. Sawa, nikitoka hapa inabidi taarifa ziwafikie. Hili jambo si dogo kipenzi. Ha? Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, maana pesa utafutwa. Vipi nikuwekee mtu kwa nyuma kidogo uegemee au?
Nishachoka na kukaa kwenyewe.
Jikaze. Ngoja.
Utanitonesha Blandina jamani mwe.
Taratibu shoga yangu. Sasa utafanyaje? Hapo vipi?
Asante.
Mtaa ni mbaya huu. Yaani mtaa ubaya ubaya ni mbaya shoga yangu. Ama kweli binadamu wana huruma.
Kwanza sikutegemea. Nilikuwa sina hili wala lile. Yaani nipigwa na kitu kizito, sielewi nipigwa na nini maskini ya Mungu. Yaani sijui. Mpaka dakika hii sielewi ni kitu gani kiliniumiza.
Acha basi kupagusagusa mama. Kikubwa uzima. Sawa? Mimi nikitoka hapa nitaenda kupeleka taarifa, tutayapanga, hata usijali.
Aya, asante, nitashukuru.
Muda unakwenda, mpaka sasa sijapata feedback ya kazi yako. Ina maana umeshindwa kumtambua muuaji.
Naendelea vizuri afande na uchunguzi wangu, lakini inakuwa ngumu kutambua kwa sababu wale vijana kila mmoja na njia yake ya kufanya tukio.
Kumbuka, utakapomaliza hii kazi kwa mapema, ndio huu mtaa Ubaobao utapata kituo cha polisi.
Naelewa afande, lakini pia ugumu unakuja kwa sababu hata wale vijana inaonekana hawajui ni nani aliyeua, maana wanaonekana ni wasiri sana. Ila nakuahidi muda sio mrefu nitakuja na majibu sahihi juu ya nani aliyefanya hilo tukio.
Fanya hivyo, jamhuri inakutegemea.
Sawa afande.
Hisia zangu mimi ndo zinanifanya nikufuate wewe popote ulipo. Lakini kuna unapenda kuzitesa hisia zangu wewe mwanamke.
Hivi unajielewa kweli?
Najielewa, ndo maana nipo hapa. Mpaka unipe hatima ya jibu langu. Unanipenda ama la?
Sikupendi, toka!
Sawa. Lakini chanzo cha matatizo haya yote unayajua.
Toka, toka.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka, unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya. Mchana sisoja, siku na kuloga.
Sasa mbona unakuwa na hasira? Najua nimekukwaza mpenzi wangu. Ila kumbuka, Dibaba, basi naomba unisikilize.
Wewe umefuata nini hapa?
Lakini kumbuka ndio mwanamume wangu wa kwanza. Na isitoshe, wewe ndio unajua thamani yangu. Dibaba, nimezunguka sana, nimeumizwa.
Lengo langu mimi kukwepa wewe ni kuepusha shari. Mimi sihitaji kushare. Kwa mimi kukuacha wewe ukae mbali na lugha yako, muenjoy line yenu, usiingie kwenye line yangu. Mimi sitaki kushare.
Dibaba, mimi najua penzi la mume lina thamani kuliko hata watu wengine. Sijapata kuniridhisha.
Nishakukataza kunizoea. Una mambo mengi wewe. Mimi sitaki kushare.
Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Mchana sisoja, siku na kuloga. Huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya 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 mwendo wa ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya.
Nzuri. Jina lako limetajwa. Wanasema umewahi kama muuaji. Kuna damu haijalipwa.
Damu na si kila tone ni la mwili, mengine ni ya moyo kutendwa.
Wewe unijui eh? Mimi siondoki. Wewe unajua nimetoka wapi mimi?
Nahisi wewe ndio unijui vizuri. Yaani ukiendelea kung'ang'ania kukaa hapa mawili, nimpigie simu mke wako ama niende nikamtimbie kule kule nikajitambulisha kwamba natoka na bwana wake.
No. Kwa sababu gani?
Si nimeshakwambia ondoka, unang'ang'ania. Wewe si king'ang'a? Sasa endelea kukaa. Nimekwambia ondoka, sio nakudoa kudoa majicho yako hapo.
Ah? Kwa sababu yako sio?
Angekuwa bora angekuzidi nafasi. Hem, toka hapa.
Ah.
Unang'ang'ania nini? Au nilivyokuwa nakupa kipaumbele eti Mwarabu koko Mwarabu koko. Kwa hiyo ulikuwa unajikuta mwanaume? Rijali.
Takukomesha.
Unikomeshe mimi utaniweza. Wamenishindwa watu na majina yao na nguvu zao. Right, unikomeshe wewe. Ha? Unaona nikutamiwa kuja hapa eh.
Yo. Mbona nimekuthamini sana. Nimekupa nafasi kubwa sana wewe. Nikajua kabisa wewe tutapiga hatua, tutafika mahali. Nikamwacha mpaka mke wangu. Nini hiki unakifanya?
Kwa hiyo mimi sijakuthamini. Unamjua yule kaka watu ametoka wapi? Amepita madangulo mangapi mpaka amefika hapa? Lakini nimemfukuza kwa sababu yako wewe. Alafu na wewe saa hizo sijui nimekuthamini sana, sijui kitu gani. Usinivuruge na wewe. Unakuja uje? Wewe kama uje nifunge mlango wangu.
Yule chizi bado anaendelea kunifuatilia. Yaani imefikia hatua ananifuata hadi kazini kwangu.
Chizi huyu huyu
Ndiyo huyo huyo.
au atakuwa ameshaanza kufuatilia. Basi wewe kuwa na amani, nitalishughulikia hili.
Sawa, lakini hakikisha unaulinda usalama wangu vile ipasavyo.
Nitalifanyia kazi hilo. Usiwe na wasiwasi.
Ufu,
Mimi hapa mimi.
naomba usiniache kama ulivyoniacha mwanzo.
Kuna watoto wamejambia kwenye maji. Sasa sikiza, nakuja maskani jioni nitakupanga.
Wafu, naomba usiniache.
Sikiza, nakuja. Sawa, nakuja.
Wafu! Wafu!
Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya.
Wewe, kaa saba hapo. Kaa saba. Oa wewe. Kaa saba wewe. Kaa saba wewe. Sopo naona mimi oa wewe, kaa saba. Kaa saba, kaa saba. Kaa saba. Wewe unataka kuleta sio? Wewe nini wewe karata afu karata nyesi seti wewe unataka kunichukua. Oa kaa wewe.
Kama ushari ukiutafuta mimi nautaka, hapa ubaya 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 mimi nautaka, unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeundwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya, nanunua ubaya. Mchana sisoja, siku na kuloga, huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya ubaya ubaya, mwendo wa ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya.
Tulia. Unaumia. Wewe unafanyaje? Tulia.
Wewe nitakupiga mate, tulia. Ah, tulia, bado wawili tu wanaona unakuwa kwa mzito mzito. Wewe fanya haraka basi, nawe sio umemshikilia mtu.
Wanangu hamna kitu.
Hamna kitu ndo nini?
Sio dada mchawi huyu.
Oh, tulia.
Vipi Maria?
Mimi watu wengi mwanangu waga. Tembea wewe.
Jamani ndugu zangu, kama nilivyowaambia, tumekutana hapa kwa ajili ya kumfariji ndugu yetu hapa, na hili tatizo nadhani mnaliona, kila mmoja ameona. Mwenyekiti, karibu ongee, kama una chochote utueleze.
Ndugu zangu, kwanza naomba nitangulize radhi. Niwaombe radhi kwa haya yaliyotokea. Siku ambayo nilivamiwa na hawa watu, nilinyang'anywa hela zote. Zote. Yaani nashindwa hata niongeeje ndugu zangu, kwa sababu siku napata yale matatizo kikweli sikutegemea, sikutarajia hata kama ile njia kuna watu.
Pole mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru.
Ila watu wa huu mtaa sijui hata walijuaje.
Mwenyekiti, pole kwa matatizo yaliyokukuta. Lakini mwenzenu nikikumbuka hela zangu jinsi zinavyoniuma. He, hadi ndoa yangu nimeweka leani. Kwa kweli mtanisamehe.
Lakini mimi sioni kama kuna haja yote ya kumtupia maneno mwenyekiti. Kwa sababu mwenyekiti alimtafuta msaidizi wake, mweka hazina. Kwa hiyo hapa mweka hazina ndo ana kesi ya kujibu kuhusu hizo pesa.
Koma wewe. Tena ukome. Umenisikia eh? Usianze na mimi. Jinsi nilivyovuruga siku ya leo nitakuvuruga hapa hapa. Sijui unanielewa? Mwenyekiti, pole sana. Jamani, hakuna asiyejua bahati mbaya. Kilichotokea kwa mwenyekiti ni bahati mbaya na pesa zimeshaibiwa. Kinachotakiwa hapa ni kujua jinsi gani tunazipata hizo pesa, kikoba kinaendelea.
Kwanza nisife na tai shingoni jamani. Nikachelewa kufa kisa kuna neno nimesahau kuliongea. Kwanza bi mkubwa kama mwenyewe. Alafu tuheshimiane, angalia mazingira tuliyopo. Usinichimbue, sijui unanielewa? Halafu sasa hiyo tabia kunipayukia payukia na kuongea unachojisikia katika kwenye hichi kikao, naomba wewe ndio ukome, mpumbavu mkubwa wewe. Unachangana mada, umesikia hapa sehemu kuchambana au?
Hivi wewe shombo utanieleza nini mimi? Wewe si shombo tu nasubiri kulambwa na paka. Eti usikoma judishie mwenyewe. Eh? Wewe tena ujiangalie.
Kwani wewe nini lakini mbona uniheshimu? Alafu mpaka unanichimbua, maana kila nikikaa unanichimbua. Unanitafuta nini?
Nikutafuta wewe una nini?
Nakuuliza unanitafuta nini?
Wewe
Jamani, jamani, jamani.
Nakwambia nao usinitafute, nitakuja nikuanzishe varangati hapa alafu wote sio msaada chochote kwa.
Jamani, subiri, subiri, subiri.
Wewe na wewe koma bwana wewe.
Mimi niko upande wako wewe. Si nilisema jamani tuangalieni viongozi tunawachagua. Leo kiko wapi? Hela hizo zimeenda. Bibi we, hela yangu mimi utaitoa. Sijali la nani? Sijali la nani, lakini ninachotaka mimi hela yangu. Hamjui hela yangu inapatikanaje vipi?
Ila nyie wawili nyinyi, roho zenu ni mbaya kama huu mtaa. Na huu mtaa umewaharibu nyinyi. Na ndio maana hamna hata utu hata kidogo. Kweli mnadai hela kwa hali hii?
Jamani, sasa aliyeumia mwenyekiti, mweka hazina ashindwe kutoa kwamba hela tunaipata wapi?
Kwa hiyo mimi natembea na benki. Natembea na benki.
Sasa wewe ndio kwa umejitazamana kuchukua weka hazina hapa.
Hebu jishtukie kwanza jinsi ulivyo.
Uitakaje yani? Nijishtukie kitu gani shoga yangu? Tunataka hela yetu hapa, hatuna maelezo.
Bwana wewe nyamaza na zako hizo.
Ndio hivyo tunataka hela.
Unanuka shombo unaongea tu gani?
Haya utajua wewe mwenyewe, wewe ndio unanuka shoma, ndio maana mume wako anakutoka.
Jamani taratibu. Sasa nyinyi si mlikuwa mashoga.
Haikuhusu.
Kulikoni?
Yote 9 10 jamani, hela. Tujue tunazipateje hela zetu. Mtunza hazina. Tunahitaji sasampa mama. Upo?
Mwenyekiti, wasukumize kichwa. Umesikia? Mimi na wewe.
Jamani sasa.
Njoo hela. Jamani.
Mwache, yeye nataka nimuoneshe. Wewe unataka nikuoneshe?
Wewe utanionyesha nini?
Njoo sasa, njoo.
Unajua
Jamani nini? Wewe unipige mimi kama nani? Wewe kama nani univamie, niache na wewe. Yeye unanipanda kichwani, unipanda kichwani ili wewe. Unafikiri nakuogopa? Na sikuogopi kwa lolote, sio kama unanielewa. Kwanza mimi nakushangaa. Na nakwambia mlipata leo.
Jamani basi, nisameheni mimi leo haita basi.
Ana mwenyewe anatafuta.
Jamani
Unanitafuta nini nakuuliza? Unanitafuta nini? Wewe mpumbavu nini?
Nyie gombaneni, lakini hela yangu mimi naitaka.
Na wewe nenda kukuala gani ulikopo nayo? Kugongesha kwenye ugongo.
Hela yako katikati ya nanili ya kikao.
Na ujiheshimu.
shenzi wewe.
Pumbavu. Wa mtaa umekuja nimekupokea mwenyewe kuna mzee vibaya.
Kia nikwambie wewe, wewe umekuja kwa ubaya, mimi mwenyewe ubaya na uweza. Mimi mtoto wa mjini wewe.
Mimi mwenyewe ubaya ubaya hivyo hivyo. Mimi mwenyewe ndo mtoto wa mjini.
Wewe, huo mlao ufanya ni chivi. Huo ni chivi. Naomba hebu andeni basi.
Wewe nani nyanyuka?
Wewe unatokea huyu. Wewe sikuogopi, nishakwambia siku zote. Wewe unanikuta na hauna chochote unachonibabaishia mpumbavu mkubwa. Kakushinda Mungu utanizamie. Nyo.
Nakwambiaje, ubaya umeuanzisha mwenyewe, ubaya na uweza. Mimi mtoto wa mjini, wewe kutembea na mwanamume wangu.
Sio mume tu hadi mabwana atakuacha. Una ulipoambika unapoonekana unataka kwenda Mungu unampa nini? Unampa nini? Nakwambia na ndio tayari mume wako nishamchukua na nadumu naye vile vile na ndio ushaachwa.
Hebu kaa bwana, kama unaamua kuondoka ondoka, kama unabaki baki.
Una chamana wewe.
Niondoke wangu umetoa.
Na utasubiri kuelewa sana na zawadi.
Kama wewe ungekuwa unajiweza ungekaa hapa.
Una nini wewe?
Nenda kwa maana umekimbiwa.
Wewe. Usishinde na mtoto wa mjini.
Bwana amekushinda utaniweza mimi?
Basi basi dada.
Mume mwenyewe kakushinda utaniweza mimi? Ila ndio maana umeachwa mpumbavu wewe.
Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya,
Shemeji, kuna kitu nataka unisaidie. Yaani wewe shoga yangu yule ananiletea mizarau sana. Yaani kuna pesa nimemkopesha na ina muda mrefu kunilipa hata kunilipa. Na isitoshe leo kwenye vikoba, yaani ameniletea mizarau ya ajabu. Yaani ameniamshia. Kwa hiyo nachokuomba shemeji, uende ukamfuate yule demu umfundishe adabu. Na pesa yangu pia naitaka, na akitoa tunagawana mimi na wewe.
Zako shemeji unachukulia kuku. Yeye unachukulia kwio kwio kwio. Ndio tatizo lako. Hiyo michongo si tushaacha nzio siku hizi unajua. Hiyo michongo hatufanyi. Unajua. Alafu wewe toka urudi sana naanza kukuona nataka kuniingiza kwenye mitego yani. Unajua ile mitego. Hiyo si hatufanyi mwanangu. Alafu ukiona tunafanya, unajua tunafanya kwa ajili ya pei. Umeelewa vizuri sasa hivi sifanyi bure.
Sasa shemeji, shida yako nini? Mimi sina mdai hela. Akinilipa tunagawana mimi na wewe.
Fanya kitu. Yaani wenyewe wanasema kaa wazi. Yaani kaa wazi. Unajua. Yaani wewe kama mipango vile namna gani bwana shemeji, chukua hiki hapa kinamna gani, tia pale, mi baridi. Si unajua?
Sikia nikwambie, mimi kwenye masuala ya hela sio shida zangu. Mimi najiweza. Kwa hiyo nachotaka wewe ukaifanye kazi yangu, yaani ukamfundishe yule adabu. Sio mimi natoa hela zangu alafu mwisho wa siku demu ananiletea tena dharau anakuja kunitambia.
Hivi shemeji, kwani wewe unanionaje? Yaani wewe unanichukuliaje? Yaani wewe unavyoona unaonaje yani? Kwani midili mingapi ambayo tushafanya? Sikiza nikwambie. Yaani wewe pale tunamfanyaje je? Yale yale. Unajua sisi namchukua yule, unajua nikishamchukua nampeleka kwa wanangu. Unajua nawaita sawa wanangu. Anakuja mmoja da. Wa pili da. Watatu da. Kila mtu anagusa. Yaani wewe shemeji tatizo lako una namna gani? Na wewe ungekuwa na namna gani ningekuweka kwenye ile kipengele cha kupush. Yaani ningekuweka, yani ningekuwa na namna gani?
Sasa sikia nikwambie, wewe kafanye kweli. Hiyo hapo kanywe chai. Na ukimaliza kazi yangu kuna vikubwa zaidi ya hivyo. Ila tu usiniangushe. Ukiniangusha mimi mwenyewe nayaweza.
nauza ubaya,
Ah, wewe shemdali au shemueloelo? Utakuwa shemueloelo wewe sio shemdali wewe.
ubaya,
Alo.
nanunua ubaya.
Kuba babe.
Sikia nikwambie ba mtu. Unajua kipindi kile ulivyoniacha nilipata mpenzi, kwa hiyo naishi naye. Wewe usijali mpenzi wangu, nitafanya mazingira juu chini niachane naye.
Maana anivutia hata kidogo.
Ah? Au sio?
Usijali mpenzi wangu. Yaani nitaachana naye sio muda. Unajua mpenzi wangu, nimekumisi sana. Sijisikii vizuri, tumeonana, tujakaa kuongea. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu. Usijali mpenzi wangu. We nenda tu. Mimi nitaweka mazingira vizuri. Maana
Ah, so niondoke.
majirani watatuona hapa.
Naondokaje hivyo kirahisi rahisi?
Mpenzi wangu, haina shida.
Sasa sikiza. Mimi nipo leo mpaka kesho kiama. Iweke hiyo akilini.
Sawa, tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya. Mchana sisoja, siku na kuloga, huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya, ubaya ubaya mwendo wa ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya.
Yaani haiwezekani. Wale watu walinipigia hapa. Yaani hapa jikoni kwako. Yule wa kwanza alitokea hapa na sielewi. Watakuwa wanaishigi humu ndani. Subiri. Yaani hawa watanikoma mimi leo. Yaani mimi kweli wa kuniumiza hivi? Hivi sana mwanangu ndio tushashiba hapa. Wako wapi sasa? Hapa mwanangu wapi? Oya oya oya. Oya. Wanazingua mwanangu. Tokeni. Kule simu nyingine mimi nivizia oya oya. Tokeni naambie. Hawa watakuwa wanaishigi humu. Yaani watakuwa wanaishi humu, haiwezekani wanipige mimi hivi. Yaani wananiumizaje haraka haraka. Kuwa mimi leo nimekuja na mimi nimejipanga. Atokeni yaani mimi nyie kaka, sikieni. Nyie. Mwanangu ndo wapi? I say hapo hawapo. Sikilizeni kama mmefichana nimekuja naambieni nimekuja sasa.
Mbona hawapo? Mbona hawapo? Watokezea hapa nipige mtu asusa mwanangu.
Kama ushari ukiutafuta mimi nautaka. Hapa ubaya, ubaya ubaya mimi nautaka. Unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya.
Kisiwa,
No.
kuna kitu nataka niongee leo.
Kitu gani?
Unajua wewe ni mwanaume wa pekee sana kwangu. Na tumefanya vitu vingi mpaka tumefika leo hii. Lakini sina budi kukwambia mahusiano yetu yameisha leo.
Hivi unachoongea unamaanisha?
Sio namaanisha tu, ni maamuzi ambayo nimeyafanya. Umekuwa mtu wa kunitia maumivu kila wakati. Umekuwa mtu wa kuniwekea vidonda katika mwili wangu.
Kipenzi, unaelewa fika, bila wewe siwezi. Aisha, mimi siwezi kukuacha. Nipo tayari kupoteza uhai wangu, ila tu nibaki na wewe. Siwezi na sitaweza, kwani bado nakupenda na bado nakuhitaji.
Huo upendo ungekuwa unataka kuonesha, ungeanza basi tulivyokuwa tunaanza mahusiano yetu. Lakini hukuwa kunifanyia jema. Kila siku ulikuwa unanifanyia ubaya. Kila siku ulikuwa mtu wa kuniumiza.
Kila siku ulikuwa mtu wa kunirudia asubuhi. Nimechoka sasa.
Aisha, I love you. I love you. Sana.
Nishaamua uamuzi wangu. Mimi na wewe basi.
Kwa hiyo mimi naona nirudishe majeshi. Alafu mimi nishasikia mbwa kibao, yani mbwa kibao utasikia oh eti oh x x x mbwa tu. Oh we, hakuna mtu mtamu kama X. Oh X mtamu. Mimi nakwambia mwanangu, yani mimi yani wewe uone rafiki yangu sasa hivi nimepooza mtaa mzima rafiki yangu hata yule uchula hamna sasa hivi rafiki yangu ndo nini.
Yaani mimi sasa hivi hivi nilivyokuwa, nende nikadeti na wewe, mvuta bangi, nyundo. Hivi unaniangaliaje kwanza? Unanionaje? Mimi ni yule yule? Eh? Kwa nilikuwa mpenzi wako tena mwenyewe. Tunatamba mtaani. Unajua najuta.
Sasa ngoja nikwambie. Yaani mimi vitu vyote vile nimebadilika. Kwanza sasa hivi mimi natafuta. Yaani wewe mwenyewe unajua mimi nang'ata sana hela, nang'ata sana hela. Alafu kipindi kile ulikuwa unanipa mimi hela. Yaani sasa hivi mimi nataka, yaani mimi ndo nakuhudumia mapenzi. Yaani pale geto unalizingatia mwenyewe, mwenyewe. Yaani nalipa kodi na kulipia sijui wapi, sijui kikoba, sijui hela kula, sijui nini. Mimi nastendia tu mbona.
Yaani wewe Monte, hizo bangi sasa hivi zinakupanda kichwani. Yaani wewe una hela gani ya kunipa mimi? Hivyo vi 200 200 vyako unavyopata vya kwenda kununua bangi ndio vinakupa jeuri. Mimi sasa hivi sio wa 200 baba. Mimi sasa hivi nagharamikiwa. Naoda mimi. Upo? Tena nakwambia kabisa usikae hapa kwenye huu mtaa ukaenda kutangaza eti uliokuwa na mahusiano na yu wenyewe yu mimi. Baba, tusivunjane heshima, tusishushiane brand. Yaani fanya kama hakijawahi kutokea. Yaani mimi na wewe kama hatujawahi kudeti. Maana mimi hata mtu hapa aje niambie nilikuwa na date na wewe, najidhalilisha.
Kwa hiyo ngoja nikuulize swali. Wewe unataka kwa lazima au unataka kuchukulia ile kwamba kama namna gani?
Tutembea na wewe. Nipo tayari kwa lolote. Yaani nakwambia yani bora mbwa. Nipo tayari hata nikafungiwa kwenye banda la mbwa, niende nikalale na mbwa kuliko kutoka na nyundo kama wewe. Kwanza samahani.
Yo.
Na mipango yangu
Utajipo. Yo, wewe. Au sio? Au unachukulia chekeni uongo? Unachukulia baridi? Poa.
Ondoka kwangu. Sikutaki.
Sikilize. Unanifukuzaje wakati ni kwangu?
Kwako na nani? Naomba utoke kwangu. Mimi nawe tushamalizana.
Na nisikilize. Tukae chini, tuongee, tuyamalize. Mimi nimekuja ili tukae vizuri. Sitaki ugomvi na wewe, nilipitiwa tu.
Ulipitiwa eh? Wanawake wote kuwaona. Umemwona rafiki yangu mimi? Wewe unakwenda kutembea na rafiki yangu?
Nisikilize mimi nachokwambia. Wewe hujawahi kukosea. Hii vitu vinaongeleka, tunakaa chini tunaongea tunamaliza.
Sina muda wa kuongea na wewe. Si unanielewa? Naomba uondoke kwangu. Toka bwana.
Mama kunionyeshia dharau sasa, si ndio? Eh? Wewe hujawahi kukosea hapa. Na nimekuja tuongee tu yamalize.
Niache. Hivyo una wanaume gani kwangu wewe? Wakiitwa wanaume nani mwanaume?
Ili niwe mwanaume kwako nifanye kitu gani?
Una kitu. Naomba uende.
Ha? Na. Unaamua kuniletea mabwana ndani, si ndio?
Sikia wewe, yule sio bwana, yule ni mwanaume, tena mpenzi wangu mimi, anayejua thamani yangu, na sio wewe.
Ala. Ah.
Chafu. Usiyejua nini maana mwanamke. Naomba uende.
Sitaki kusikia kitu kingine. Soka toka kwangu, toka, toka. Nenda.